Mimi naitwa Mheshimiwa Joash Wamang'oli, nilikuwa mjumbe wa Webuye na mama yangu anatoka hapa Kabarasi, hapa Machaga, Abaru. Ndabebanga abakabarasi bamayi wanje mukhebila khupila Panyako ekura tawe, mukhacha musibe bindu bya pechisendi tawe. Lazima muokoe haki yenu. Haki ya Malava ni Panyako, mtoto wenu ambaye ni shujaa, ambaye akisema kitu anatenda. Mungu ambariki.
Asante sana. Kutoka Bungoma tumejipanga tayari. Huyu ndio candidate wa senator wa Bungoma kwa chama ya DAPK, Mheshimiwa Kunkun.
Bandu bala Malava tena, Baluhya tena, efwefwe khwama Bungoma na tumeamua kwamba umoja wa Waluhya inaanzia Malava, tukiongozwa na Mheshimiwa George Natembeya, tukiongozwa na Mheshimiwa Zakaria Baraza, our incoming governor wa Bungoma. Tumekuja si wote tuungane pamoja na ndugu zetu. Safari ya kukomboa Western na nyumba ya Mluhya itaanza hapa Malava, tukiongozwa na Mheshimiwa George Natembeya, ambaye tunataka tunamuombea Mungu akuwe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Asanteni sana.
Bungoma kuna mwenye atakuwa gavana wa Bungoma, Mheshimiwa Zakaria Barasa.
Watu ya Malava oye! Oye! Mimi natoka Bungoma na Bungoma wanasema ni one term, si ndio? Hapa mnasema nini? Hapa mnasema nini? Harambee! Harambee! Na nataka kitu moja, naomba ile 20% mnasikia, itoke kwa ndako ingie kwa sasa. Na kitu kingine nataka kuambia watu ya Malava, hii sio vita ya Seth Panyako, hii ni vita ya kuunganisha Waluhya pamoja. Na nataka 2027 Waluhya waungane ili tuanze kupeleka George Natembeya State House. Mtakubali kuka George Natembeya? Mtakubali kuka George Natembeya akuwa rais wa sita wa Kenya? Na mtu asiwaambie sisi Waluhya ni wachache, sisi Waluhya ni wengi zaidi. Ukichukua Kakamega, uchukue Vihiga, uchukue Trans Nzoia, uchukue Bungoma, hata ukienda Eldoret Waluhya ni zaidi ya 100,100. Ukienda Nakuru Waluhya ni zaidi ya 300,000. Ukienda Kiambu Waluhya ni zaidi ya 400,000. Ukija Nairobi constituency hii tano ziko na Waluhya. Westlands Waluhya, Dagoretti North Waluhya, Makadara Waluhya, Mathare Waluhya, Ruaraka Waluhya. Ukienda Mombasa Waluhya. Mtakubali kusimama Waluhya wote tukuwa na rais katika kutoka Waluhya? Na pia mimi naomba, tuna kijana wenu Boni Khalwale, si ndio? Yeye anasimama na nyinyi kila wakati, si ndio? Mnasema Boni Khalwale ende chungia hizo hizi. Mimi nataka kuomba, badala ya kupeleka chunga wewe, peleka sio mwizi, si ndio? Aweze kuhakikisha pesa inafika ya Mluhya. Tuko pamoja. La mwisho ni hivi, wewe ukiwa ni mwanaume, si ndio? Na wewe ni maskini, unaweza kubali mtu atoke nje akuja kuuza bibi yako? Mnaweza kubali? Na mbona mnakubali mje kutoka kuja yetu? Kuanzia leo naomba, mnasikia? Akija kwa hayo machache, mimi naomba muunge mkono Seth Panyako tarehe 27, sawa? Asanteni, Mungu awabariki.
Mwenye atakuwa MP kwanza constituency kule Kitale ni Mheshimiwa Emmanuel Waswa.
Bandu bembala ba mirembe, mirembe swa, mirembe mia, muli moyo. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Emmanuel Waswa Simiyu, ese kusetula kwa Trans Nzoia. Nimekuja na incoming president Mheshimiwa George Natembeya. Kule Trans Nzoia nimeambia Mheshimiwa George Faruku akikuja huko Aruse khacholocholo sesindu sikhasi na anuchirisya atayi. Na wakati nilikojoa Faruku alitoroka huko. Watu wa Malava mtakojoa mbali. Mumekubali George akuwa president. Mumekubali mtapapa Seth Panyako akuwa mbunge wa hapa. Hao majamaa wakija na pesa nyinyi kula, lakini kura kisha mmepea nani? Kura mtapea nani? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, mtoto wa nyumbani Mheshimiwa Lazarus.
Asante. Makabarasi mlembe. Bwana Yesu asifiwe. Mwayamanya. Esibara Lazaro. Bero mwitukulo wanzala wa inzera ingabira. Nendi ano sendingo. Ndenyanga marebo kataru nomba kanene nderesye next speaker. Esye ndasapota set nende chifuna shilala. Niwenya khuba pastor mukanisa Yesu ile Catholic ta. Irebo lyokhuranga kenya obe nende shina. Ndenyanga muchipe kenya obe nende shina. Niwakhabona omukhasi ube nende shina shakhabili. Obe nende inzu ingali. Obe ne jikoni. Obe ne shati. Obe ne shitalasi. Ebindu byenebyo nakwo unavyo. Ubele navyo. Ndenyanga muchipe unavyo. Sasa, alo, esie ndali MCA 2017 2022. Kwakhabanene Mheshimiwa David Mubunge Kakamega nano mukhongo wanje. Ndenya mute mureba mareba kanenya bene mwichipe. Khurula Mheshimiwa Indimuli narula mbunge. Muntu barera omwana alukuma ofwala uniform ya green. Usamula Kakamega malala. Ubero. Ebintu bya khwombakhanga tsili ebindu sita sita kyabandu abatakha bashumbakhanga. Etiwomba kyakhwakabanga nende Oparanya wanike wene shitibu bashikabanga. Tena kwasali ni minority leader. Ukhwalala teteya bandu befu bosi. Akhuteteyanga. Omundu nikabarunyala khumenya nende omukhasi miaka 7 nalebulanga. Lero olasanga olobari ndalanga endi nyala khutila inda bulala onyala khulya obusuma. Alo? Niba bari miaka 7. Alo? Niba bari miaka 7 David siatili bashindu ila ta. Abandu babenefita khubandu ba West Kabras n'abakhwasi befu ababukusu basingirano bano. Nibo batakweyandika abandu babo bosi. Omundu bera mukilako musiano muramba mukilaka county assembly ya Kakamega. Babola bari nomundu wa West. Nanda tena amurebe wasorie ari ndi mulamu. Ne ndi mulamu ninyola ino kweli. Nanda ula bari ndi mulamu ini wala bapochile. Noje mu hoteli iye e office yenyu telija yemusiyetu office tibiri. Yemukhakungelele yemutsuma. Abakhana babere mabenyene sita. Balita mushara kwesi Kabarasi na babukusu bakhola mu hoteli ya Dakwa Kakamega. Alo, omwene alalera shindu. Mumanya muri ochaka January abana ba grade 10 fees ne singi tyanga. Jiringi tyanga 53. Muwulire 53,000 wina utase. Sali Ruto. Sali Ruto. Nalabona ngari khupenda kwekura takwatya khuteteya. Seti ale itano. Abandu bemalaba. Irebo lyokhumalira. Maneno yabele mu serikali. Siyabele mu serikali. Khubele nende ebanga emalaba. Khuna ebanga. Mulilane singi teming'onyi. Kakamega nena ena. Musatsewe bandu balakhola tsa khwakura. Chorere ebanga emalaba. Nomba. Khwenyanga university branch emalaba. Bindu bya sote nini yalaka. Ndatyama nyingi ronjela khundile. Alo. Eyemyesi kidonya urema musatsa litalati. Solina yitsule. Abayeni betenga 200 bukule. Nekwatya khulinga lasima mundu wosi akholarye. Bulala muri sukushina. Nisukushina. Bakulaye ningeni. Eshikuse. Umurulala zimaka eshikuse. Mulatongera mbuta. Nyasaye amulinde.
Haya, usheka.
Bandu belukume mirembe, bandu bemalaba mirembe, kama hewa.
Nisie Edgar Busega nabere mures, lakini zamuwe khuunga onda wanje bari Seth neshifune nishino neta narengere kura ino nagundu endi mundu asinjire muleka ba serikali ni Farouk Kibet nende United Opposition. United Opposition yabesie nalwana wanda wanje mukari Seth. Netana gundu endi ekura ino niyokhurera heshima khumuluya. Nalo gundu endi esenesukuma nde Seth ndakwalabura amin Faruk alabura karikari wetu mulanzela wange nembole ndakhanganishe inyuma ndeshira wandaye wanje nase nakalukha mutsuli bandu banje nakosa enao. Gavana Natembeya yandakaira ni muteja wanje mukhorera ikasi. Seth uno namukhorera ikasi miaka 10 kama wakili uwe namumanya khwalaka ene Khalwale Boni khwalaka ene Tala khwalaka ene nakhulobule khubeshima. Kwa hivyo nenya khupe kura ino ne kura yomuluya munzale bandu banje mulala wange khundeka murungalushe nyuma tawe ese nakalukha mutsuli nemunda chile muri nengalukha mulango muka kali kario nenyanga mundu yola munasari ulya lihonga bari Farouk Kibet khulupasi munya khulelewananga khulelewana bandu banje kata pakene Faruk achendende mabukana nasebesya bafadha befu bapasta kata pakene khubele bachinda khura kwe numuyanza khu President Panyako ekura. Asante.
Thank you. Mheshimiwa Dr. Brian Lishenga.
Lukuwe oye! Hapa mupo, si mnajua Brayo anawapenda, si huwa ninawaletea matibabu ya bure. Muko sawa? Mwaka huu mnasema ni Seth Panyako ama mnasema namna gani? Mbolanga ni Seth Panyako. Mimi mnajua 2022 nilikuwa napigana na mzee Khalwale Shimwama Nyamurio, lakini kwa heshima ya watu wa Luhya nimeamua.
Bibi ya David Ndii Kila mwezi analipwa shilingi milioni 7 ya pesa wa Kenya wa kawaida, si ndio? Ni huzuni, si ndio? Nataka kuwaomba nikiwa hapa Lukume Balweru, nenya mumbulishize, nenya mumbulishize, mulisana. Ule mtu atategua huu mtego wa SHA si mwingine ila Seth Ambusini Panyako. Sawa sawa. Ule mtu ataenda Nairobi kupigana kuhakikisha kwamba pesa ambazo zinaibwa haziibwi zinarudi kutibu wagonjwa ni Seth Ambusini Panyako. Mwagolo makosa bana rumanyahana mtakumbuka. Mimi nawaomba msimame na Seth Ambusini Panyako, lakini hii 2027 ikifika, si mtakumbuka Brayo? Mtakumbuka Brayo? Watu wa Brayo mpo? Watu wa Seth Panyako mko? Watu wa George Natembeya wako wapi niwaone? Na watu wa Daktari Boni Khalwale mle nao? Wacha tuone salamu za Daktari Boni Khalwale. Mlio mno.
Basi sasa tumebaki na wanenaji wawili, Mheshimiwa Seth na His Excellency George Natembeya. DJ Rahul Wimbo, moyo kwa Kenya, moyo kwa Kenya. DJ, thank you, thank you. Waliobaki, you will bear with me. We have four other rallies. I'll give you a chance at the next stage. The people there are also just Kabras kama hao. Mheshimiwa George.
Asante, asante sana, asante Mheshimiwa Khalwale. Wakabras Mlembe, Mlembe Lutu, Mlembe Swa, Mlembe Te, Mlimalamu. Leo sisi tumekuja hapa kwa sababu ya kuja kuombea kura Mheshimiwa Seth Panyako. Na watu wetu mkiona tumekuja hapa, ile kura ambayo tunatafuta leo siyo ya Seth Panyako. Hatima ya jamii yetu sasa iko kwa migongo ya Seth Panyako na jamii ya Wakabras, Wasoso, Wanyala na jamii zote ambazo ziko katika Malava constituency. Sisi tunaongea na wenzetu huko nje, ile swali ambayo wanauliza wanasema kama Waluhya wako pamoja. Watu wetu, jamii kubwa katika taifa la Kenya kama hii yetu, masuala ya kitaifa yakiongewa, sisi hatuko, maana tumegawanyika. Hao wanaenda pande hii, hao wanaenda pande hii, mpaka jamii ndogo inaongoza sisi. Ile ukosefu wa heshima na madharau ambayo yameonyeshwa katika Malava hii tangu hii kampeni ianze ya Malava constituency, tangu Mamaluli jenda wake, ni madharau ya hali ya juu. Watu wamekuja wamepiga kambi hapa, wamekita mizizi hapa, wanatuambia sisi msichague huyu ambaye mnataka, chagua huyu ambao hao wanataka. Ninyi mtakubali maneno kweli? Mnakubali maneno? Sisi tumesema tutachagua viongozi wetu wale ambao tunataka. Vile hao wanachagua viongozi wao, sisi hatuwezi kuwasumbua huko, hao pia watupatie nafasi. Kwa sasa watu wengi wa Malava hata wajui Seth Panyako anawania hii kiti na nani, kwa sababu mwenye anaongea mingi, mwenye anatukana watu, mwenye analeta pesa anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaambia vijana wetu ati wasimame wacheze, wadansi kidogo, anasema umedansi vizuri, wewe rudia, umedansi vizuri. Mimi.